Compteur itakuhesabilia ulipe zamani.
Liwali, manake ile unafanya vizuri sana, sababu tumekuwa watu wa zoba ndani ya mji. Asante.
Kuanzia saa hii mwende mshoteane kuwavwazi.
Merci. En tout cas, vous communiquer. Problème ya
Yenye inasaidia population ni SNEL. Tuliautoriser SNEL kwenda fasi yote mu ville ya Goma.
Ça bien sûr.
Kura haina limite, se hii ni eneo ya Sokode, hii ni eneo ya hapana. SNEL iende Mugoma fasi yote ipatie population moto.
Basi. Kusudi ni
Kaze kwanza tufundishe watu. Tujikanze kwanza tuwafundishe kupenda nchi yao. Sie nchi yetu na kabila yetu ni Kongo. Batu yote bayuwe fasi ingine, kabila yako haiko Munande, haiko Muhutu, haiko Mutusi, haiko nani, kabila yako ikuwe Mkongomani. Kabila yako ikuwe mtoto wa Goma, kabila yako ikuwe mtoto wa Nord Kivu. Mtu akikuuliza huko mtu gani? Niko Mkongomani. Ili natosha. Tufundishe watu kupendana na hawa watu wenye wanafanyaka makosa. Sawa gizi tulisema mzazi anaweza zala watoto watano wanakuwa wanafanya makosa, mumoja anakuwa shindikana. Sasa tufundishe watu. Sanction ya kwanza tufundishe watu, tusanctionne mtu mwenye alishashindikana. Nyie njo mnayua watu. Nyie njo cadre de base. Muangalie mu quartier, batu wenye mnafundisha mnafika kumwisho walishashindikana njo wenye tukwe tunaazibu.
Viongozi wa mitaa na barabara mbalimbali mjini Goma waombwa kuchangia amani, usalama na maendeleo mjini Goma, ambako mwito ulitolewa na mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23 Bahati Musanga Erasto wakati wa mkutano wake na mamia wa viongozi wa kata mbalimbali za mji wa Goma.
Ya kwanza tutazungumzia juu ya sécurité, tuanze pale. Sécurité ya mji wa Goma siku tulikuwa yake ilikuwa mbovu sana, lakini mwezi masiku tena inaanza kuwa mbovu. Tunataka tuzungumuze ba chef d'avenue, nyenjo mnajongelea population, nyenjo mko pembeni ya population, shida ni nini? Kitu gani kenye kinaacha tena insécurité na kuya? Tufanye nini juu hii insécurité isha jitokeza tena mu muji ya Goma, ile insécurité tuishimamishe? Kitu gani? Sisi wote tuko hapa tujifunze kitu gani kenye tunaweza fanya chochote juu tumalize hii insécurité yenye ishakuya. Uko naona mraporo kila siku, unakutana asubuhi, unasikia fasi fulani kulifika babandi, fasi fulani kulifika babandi, lakini waaskari wetu wala polisi yetu haiwezi leta sécurité yao wenyewe. Lakini tukiungana na population na wa cadre de base, sécurité tutaileta. Tunawaomba leo hii muko hapa, kila mtu atasema, atuambie anaona kitu gani kenye tunaweza fanya juu sécurité ikuwe à 100% mji wa Goma. Kenye mnatuhitaji, kenye mnahitaji kusie kama viongozi mkituulize, lakini na sie tunahitaji collaboration na jeshi yetu, tunataka collaboration na polisi, tunataka collaboration na DSR, itasaidia kuleta sécurité hapa.
Musanga amesema kwa sasa Kongo itajengwa na Wakongomani wenyewe kuliko kutegemea mataifa ama misaada toka mataifa ya kigeni.
Tuzungumuze kweli, tuzungumuze kitu chenye kinaweza acha tunajenga kwetu. Hapa ni kwetu, hapa ni kwenu, hapa haiko fasi ya mtu mwingine. Tujikaze, tujenge kwetu. Mu avenue kukekuwa sécurité kutakuwa raha. Kama watu bako na churuza 24 heures sur 24 heures, mutafurahi. Tunawaomba kitu gani kenye tunaweza fanya sécurité ikuwe 24 heures sur 24 heures. Sie peke hatuwezi viweza, jeshi yetu haiwezi viweza, lakini kusaidiana na nyie wa cadre de base, kusaidiana na population yote en général, sécurité tunaweza ileta. Tunawaomba tupendane. Chef d'avenue apende chef d'avenue mwenzake, collègue yake, Chef de quartier apende chef de quartier mwenzake, chef de cellule apende chef de cellule mwenzake, lakini mupende na wenye munaongoza. Mupende ba chef de ba nyumba kumi, mubapende, mubajongelee. Usione juu uko shefu yake umukamate saa mtu mwenye iko wa chini, ubajongelee, ubapende. Tutie upendo katikati yetu. Na waza tukitia upendo katikati yetu, hii shida yote itaisha. Tupendane. Mungu sali tuumbaka, hakutuumbaka juu tuchukiane, alituumbaka juu tupendane. Kama tunapendana, Mungu anasikiaka raha sana. Lakini kama tunachukiana, Mungu anaonaka kama shetani alishakuwa katikati yetu. Tupiganishe, tutie shetani mbali, sie tujongeane, tupendane. Tupende wenye tunaongoza, tupende wenye wanatuongoza, tupendane sana, tuone kama tunaweza jenga nchi yetu. Nchi yetu tukikuwa na upendo, tunaweza ijenga mzuri sana. Nchi yetu ilibomoka juu hakuna upendo, nchi yetu ilibomoka juu ya ubaguzi wa ukabila. Watu wanatia ubaguzi wa ukabila mbele, na ubaguzi wa ukabila huwezi enda magharibi, wende songa bugali, ubaguzi wa ukabila ukuletee chakula. Tupiganishe ubaguzi wa ukabila, kwani ubaguzi wa ukabila hauwezi tufikisha kukitu. Batu yote uongozi wa nchi yetu uliharibika juu ya ubaguzi wa ukabila, kutia ubaguzi wa ukabila mbele. Bamama tunawaomba batoto wenye wako kunyumba na wazazi, watoto wenye wako kunyumba tuwafundishe kupendana. Mtu kama anatoka kwao anaenda anza primaire, unaenda ku masomo, huyu wake kama utaikala na mtoto gani, huyu wake kama utaikala na kabila fulani. Mtu saiko nasoma mu école primaire anapataka rafiki. Unatoka mu école primaire ukaenda mu secondaire unapata rafiki. Unatoka mu secondaire unaenda ku university unapata rafiki. Lakini wale rafiki wenye unapataka na waza haikuwake rafiki wa kabila yako. Kosa unaendaka ku masomo unapata rafiki anashinda mtu mwenye mlinyonyaka liziba moyo. Watu wasiwaze kuzaliwa pamoja wala kuzaliwa mnyumba moja njo kupendana. Unaweza zaliwa na mtu kesha na kuua wala kesho na kutafutia sumu, lakini unaweza kuwa hukuzaliwa na mtu, mtu anakupenda kushinda mtu mwenye hamkuzaliwa pamoja. Ndio maana ubaguzi wa ukabila huwezi fikisha watu kukitu, kwani na wenye wanazaliwa tumbo moja wanakatalanaka. Tujenge kwetu, tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tucollaborer katikati yetu, tupendane, tutaleta amani kwetu. Aba babandi benye banakuyaka iba watu na kuua watu usiku banatupitiaka ndani. Aba babandi kama sie tuko ini ginsi nyie muko hapa, muko ini na muko ini na wa nyumba kumi benu, aba babandi hawezi pata njia. Inaomba kila nyumba kumi akwe na yuwa watu wenye wanalala mu nyumba kumi yake. Ulale we chef d'avenue, unayua mu avenue yako mulikuya bageni. Wewe kama mu avenue kulikuya bageni, ukiwa kama kulikuwa bageni itakusaidia sana. Uyue munyumba fulani kuko fasi kwenye kulilala bageni. Itakupermettre kulala na watu wanayua kitu chenye kiko. Tusaidiane magharibi, mwambie wenye mnaongoza, mwambie wa nyumba kumi kila usiku akwe naambia chef d'avenue, amwambie watu wenye walilala mu quartier.
Pamoja na kuhamasisha vijana kujenga jeshi lenye nidhamu na kujali wakaaji wake.
Tunapaswa ishi mzuri. Tunawaomba sana kabisa nyie wote mjiapproprier recrutement. Mulisikia kuko coordinateur mwenye iko chargé na recrutement alibaelezea tushikaze ginsi muko hapa, tufanye nguvu, babiana baache kuwa wanakunya rutuku hapa kuvuta sigareti. Aba babiana benye bako hapa mumungini baache bile bubandi, bakuye tujenge jeshi ya mzuri. Na jeshi yetu haiendake bavuta sigareti, haiendake ndani bale bavuta bangi.
Jeshi yetu ni kwenda ndani, mtu mwenye nayo kitu kenye naenda pigania. Mufundishe mwaveni, mufundishe ba chef de ba nyumba kumi, mubafundishe batoto bakuye bajiapproprier hii cause yenye tuko napigania. Hii ni cause noble, ni cause ya kugomboa wakongomani wote.
Naibu gavana wa mkoa huu Amani Shadrack akihimiza wakaaji kuunga mkono juhudi za maendeleo.
Ya kwanza ndaweza kushukuru wa chef d'avenue, sa vile nitoka kusema ni nyinyi ndio fondation ya uongozi ndani ya ville de Goma. Mkikuwa nguvu, sisi sote kama viongozi tutakuwa nguvu. Mkikuwa faible, ni kusema sisi sote tutaonekana kama faible. Lakini susuni kusema sa vile liwali amesema, tuweze kuwa nguvu, tuweze kutumikia raia bila udhaifu. Ya pili ni kuwashukuru sababu nyinyi muko washefu wetu. Mnaweza waza kama ni sisi viongozi, lakini kuanzia kwa wakubwa wote wa chama, liwali na sisi sote tunaishi ndani ya maavenue. Na kama tunaishi ndani ya maavenue ni kusema ni nyinyi mnatuongoza. Mnaweza jipigia mikono. Liwali aliweza kuzungumza mingi juu ya sécurité, recrutement na vivre ensemble, na mimi nawaza kama mmeweza kuwa édifié. Ndio kwa maana mimi nimesema ndazungumza kidogo na nyinyi kama viongozi wa chini kusudi mtusaidie kufikiri fulani fulani ambazo province iko nayo, évidemment kupitia uongozi wa bwana liwali. Ya kwanza tuliweza kuambia conseiller principal mwenye ko chargé na environnement na agriculture wajikaze province yetu iweze kuwa na miti. Kama vile mnajua hakuna maisha bila mti. Sasa miti ambayo inaweza pandiwa ndani ya intérieur ya province haiko hiyo miti ndio inapaswa pandiwa ndani ya mji wa Goma, sababu Goma ni ville na kuna miti ambayo iko approprié kupandiwa mu ville. Babourgmestre bako hapa, meya iko hapa, tunawaomba muréfléchir kufanya magermoire, muweze kupanda miti kando kando ya mabarabara, ikuwe mabarabara kubwa kama vile mabarabara za avenue, mupande mamiti. Liwali anajikaza barabara wako nazitengeneza, na sisi tunapaswa jikaza kucontribuer. En fait, uzuri wa ville inatokana na vitu tatu kama sitadanganyika: kunakuwa miti, kunakuwa mwangaza, éclairage public, ndio kwa maana modérateur alisema juu ya malampadaire. Inatokana aussi na barabara nzuri ambazo zinajengwa, mais aussi usafi, ndio assainissement. Ni kusema tunawaomba nyinyi kama viongozi wa chini mjikaze, miti iweze kupandiwa ndani ya mji wa Goma. Haiko liwali ndiye atafanya hiyo kazi, kazi yake ni kujenga mabarabara, lakini na nyinyi kupitia uongozi wa chef de quartier, wa bourgmestre, maire de la ville, tuna haja tuone miti inapandwa ndani ya hii mji. Ya pili ni juu ya mabarabara. Mabarabara ziko najengwa, lakini kuna zenye ziko na bomoka, na nyinyi kama viongozi wa chini mnapaswa veiller kuzile mabarabara. Ukitembea ndani ya mji wa Goma utaona pavé fasi za mingi ziko na bomoka. Kuko watu ambao waliweza kutia malavage za magari, maji inashuka inaanza bomoa mapavés. Sisi kama viongozi tunapoona ile tunaona inakuwa shida. Leo inaweza kuwa pavé mbili tatu ine na bomoka, kiongozi ko naona hivi, lakini kesho itakuwa kilomita 1 na itakuwa shida na mji wetu utaharibika. Tunaomba muveye kwa ile kitu, kama barabara ilikuwa najengwa, parce mara mingi à part ile malavage, kuko wa mama wa marestaurant wanapiga wanamwanga maji ndani ya barabara, wakisha mwanga inaribisha barabara, kama ni pavé ama goudron inabomoka.
Nanyi kama viongozi mko naangalia pale, ile iko shida sana. Tunawaomba kama mtu iko na ile lavage, kwanza ule ni wa kutoshwa na kutoka pale aende fanya kazi yake mahali ingine, hapana kubomoa barabara. Ule wa restaurant mwenye atafanya hiyo ni kumtosha na kumwazibu, kumfunga na kumfundisha vile ya kuchunga mabarabara. Au besoin, hakuna barabara yenye ipite kulupango ya mtu. Nyinyi kama viongozi mnapaswa veiller ku ile mtu ambaye hawezi tengeneza pale, mnamuoblige auze ile mapave ziweze kutiliwa pale.
Viongozi mbalimbali wa ngazi za chini wakielezea kila mmoja malalamiko na pendekezo zao.
Mimi nafika hapa kwenye ofisi ya gavana kama vile chef d'avenue wa Kindu 1 kwa quartier Virunga, alitualika ili aweze kutuongelesha kuhusu namna gani tunaishi na wakaaji wetu wakati ambao wanatuongoza kwa muda huu.
Claire. Agnès, Liza,
Na unaonaje hii kikao?
Bon, mimi nafikiria kwamba hakuna vibaya yote ambao gavana anaongea na makamu wake wawili, nakuta ya kwamba hakuna tatizo.
Liza, Agnès, Yondo,
Nawaza kama ni hivi ndio watu wanapaswa kuishi na viongozi wao.
Umelalamikia masuala ya maendeleo, maji na nini, kwa nini?
Charlene,
Unaona mimi kama vile msimamizi wa eneo ambao ni Kindu 1 kwa quartier Virunga, wakaaji wanafika kwangu wanaonyesha shida, na mimi mwenyewe naona nakutana na hizo shida.
Charlene, Aline,
Maji kwanza, nalalamikia maji sababu watu wa Regideso wametufukuza sisi ambao hatuna marobine kwetu.
Mulowe, Faida,
Wanasema hatuna droit ya kushota pale kwa wale ambao wana marobine, wanawakataza zaidi mno wasitupatie mai.
Jeudi,
Alafu nauliza
Aline na Faida,
wenda wanasema l'eau c'est la vie. Ni kusema Regideso ina dévier mission yake, nataka kutuua sisi wakati wanasema tusishote pale. Mimi kwa sasa sina hata dola moja kwa kusema nipatie Regideso anipatie maji, na hata kama nikakuwa na hizo pesa si rahisi kupata maji ya Regideso.
Bitondo, Baguma, Buguma,
Ndio maana nimesema basi governor na makamu wake na wengine viongozi watusaidie, waambie ama washurutishe Regideso ituache huru tushote maji hadi siku wataweza Regideso wataweza kutupatia maborne fontaine.
Martine, Martine, Mardoche,
Heureusement nasema nafurahi sana sababu malalamiko yangu, malalamiko ya raia ambao ninaongoza kupitia kinywa changu mbele ya governor na makamu wake, nashukuru sababu tumepata jibu.
Mardoche,
Wamesema watuache huru tushote hadi mwisho.
Tete,
Hata wakati governor amepima kuondoka, makamu wake kumwisho hapa anakia sema anarudilia ile ile, anasema vraiment muende mushote tangu sasa.
Bahati,
Nafurahi sana hapa, mimi naenda patia raia ripoti ambayo itawafurahisha washote kama kawaida hadi siku tutapewa hizo borne fontaine.
Kamkolongo.
Hiyo ndio shukrani yangu mbele wakuu viongozi kama vile chef d'avenue, vraiment nashukuru sana.
Asante.
Ndio, mimi ni Mama Adija Mulabani, niko chef d'avenue mu quartier Kasika, avenue Bamate.
Kwa nini umekuja onana na Gavana Erasto Musanga?
Tumekuja kuonana na gouverneur Erasto Musanga, alituita ili atupatie
Juu lakini kama ni ile matracasserie mataxe na mavitu vingine
gisi ya mitumikio.
Na sasa mnaonaje hii kikao?
unatia tu mwile groupe, ni wale wa groupe wenyewe atakuwa ndani na maservice zote za communication zitakuwa ndani na tutapata pale pale ile habari bila shida.
Hiki kikao ni kia maana sana, kwani ametuonesha vile ya sécurité, ametuonesha recrutement na ametuonesha vile ya fonctionnement.
Alors mutajirassurer kama eske numéro yenye ulitia kuile liste ndio yako ya WhatsApp, na kama haiko hiyo utaweza kuandika pembeni.
Ni ya muhimu sana juu tumejua vile tunaweza tumika na kunyorosha kazi zaidi, na tumeshukuru juu ametupatia valeur si wa chef d'avenue.
Asante sana. Sawa. Juu ya kufanya mbio mbio, anatandake makuta ikue, tunaanza barudishia vitu yenu kwanza.
Mama Hadija, hii ilikuwa ni mara ya ngapi umeshiriki kikao kama
Mimi ni mara ya kwanza kushiriki kikao hiki depuis 2010 niko chef d'avenue, mais leo ni tour ya kwanza kuona tunashiriki kikao na gouverneur.
Okay, protocol utakuwa nipokeza, tunaita mwenye nayo anakuya hapa mbele, anarudia kwenda ikala.
Bengine wote walipitaka, hakuna mwaliwahi kutuita, mais leo tunaona tour ya kwanza na tunashukuru na tunashangala.
Sifa Zirikane unaitika na
Bahati Musanga Erasto amekamata kukutana na nyinyi viongozi wa chini?
Nasa kame vyote vitakuya huko chini.
Ni shukrani sana kwa gouverneur, sababu si kawaida, hata uongozi mbaya iliyopita hakuwahi kufanya hivi, na kwetu sisi kama wa chef d'avenue tumekamata hii kitu kama ni kitu kipya na inasaidia kwa maendeleo. Ndiyo tumefurahi kwanza kwa siku ya leo, na wamesikia wakuu viongozi akiwemo gouverneur wetu amesikia malalamiko yetu, Na ameweza kutuahidi kuifuatilia na kuweza kujibu. Na malalamiko nzuri ya haraka ni kwamba ameturahisisha kutupatia moyen de communication kusudi tuzungumuze juu ya shida ambazo tunakutana ndani ya avenue kusudi wazipate haraka haraka kuweza kuzishughulikia. Hii rencontre haikufanyika kwa ile gouvernement ambayo iliyopita, haikuwahi kufanyika, lakini hii tumeikamata kama kitu kipya ya maendeleo na inatusaidia kuweza kukutana pamoja na viongozi, ile tunaita proximité, na ile imetusaidia kukutana na viongozi. Tumeomba kwa wakuu viongozi kama jambo hili linaweza kuendelea na litajenga kabisa uhusiano kati ya bacadre de base pamoja na uongozi.
Pia tutaita ma ONG, hizi ma ONG zenye ziko hapa, tuone jinsi ya kuongeza zungumuza nao, tutafute encadrement ingine hapa mama ibo bujubalisha kwa mingi. Unaona kabirere anaona mama saka mimi anaichomora. Unaona mtu anavala bijou hapa anakata lisikio. Vile vitu navyo ni uadui, ni uongozi mubaya yenye tuko napiganisha yenye iliachaka hivi vitu vinakuwa kwetu. Tutawapiganisha tuone kama, lakini hatutawapiganisha sisi wenyewe, tutawapiganisha tukiungana na nyie na kufundisha watu. Tukifundisha watu na waza tutapata solution.